Audio Jungle.
Hii ni Jovin Habari, na nikuombe zaidi mpenzi mtazamaji, usipite bila kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kuwa wa kwanza zaidi katika kupokea updates mbalimbali kutokana na matukio yanayotrendi zaidi ulimwenguni kote ya kitaifa na kimataifa tutakayozidi kuyaachilia siku baada ya siku. Na siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, nitakwenda kukujuza zaidi juu ya tukio ambalo limetokea huko mkoani Arusha katika eneo la Mshikamano Bypass katika barabara ya Moshi to Arusha. Basi hili mpenzi mtazamaji ni basi lililokuwa likisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha. Na ndani ya basi hilo mpenzi mtazamaji lilikuwa limebeba jumla ya abiria 52. Na baada ya basi hili mpenzi mtazamaji, baada ya basi hili kufika katika eneo yaani mkoani Arusha, katika eneo la Mshikamano Bypass katika barabara ya Moshi tu Arusha, kwa bahati mbaya zaidi, wakati dereva wa basi hili akiendelea katika kudrive basi hilo, kwa bahati mbaya zaidi, mbele yake aliona lori ambalo lilikuwa linakuja kwa kasi zaidi, na kwa ubaya zaidi, lori hilo lilikuwa linapita upande wa kulia. Na kutokana na mashuhuda mbalimbali ambao wamepata kuelezea zaidi juu ya tukio hili, wameelezea ya kwamba hata baada ya lori hilo ambalo lilikuwa likikatiza upande wa kulia lilikuwa halionyeshi viashiria vya aina yoyote ile. Ndipo ambapo dereva wa basi hilo alivyoona ya kwamba lori hilo linakuja upande wake, ndipo alipoamua kulikwepesha basi hilo na kulipeleka bondeni kabisa, yaani mtaroni. Na kwa bahati nzuri zaidi, hata baada ya basi hilo kuelekea katika eneo hilo la mtaroni, watu wote wamenusurika na kifo, kwani hakuna hata mmoja aliyeweza kuumia na baada ya kutokea kwa ajali hii. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ningekupeleka kwa mashuhuda mbalimbali ambao wengi wao wamepata kushuhudia zaidi juu ya ajali hii.
Bariki Lotakio ni mlinzi hapa chuo cha Mshikamano. Kwenye saa 4 na dakika 48 mwenzangu alikuwa getini, alinipigia simu ananiambia kuna ajali imetokea. Nilikuja kwenye saa 5 na madakika, lakini nikakuta gari limeshatumbukia, abiria wanatoka kwenye magari, lakini walikuwa wanalalamika mwendo kasi, na aliyekata alikuwa hakumuonyesha ishara. Maneno kama hayo yalikuwa ni mengi. Naona tu uzembe kama sijauona vizuri kwamba aliyekata nadhani ndio alikata bila kumuonyesha mwenzake ishara, na mwingine kwa vile labda alikuwa mwendo kasi, kawa basi akamwahi bila hajamaliza.
Majina ni Clara Jonas Ayo. Kweli hii ajali iliyotokea hapa imetushtua sana. Tumeona gari limekuja limeanguka huku, labda tuseme ni madereva kutokuwa serious barabarani, na pia tungeomba serikali tuweke traffic light kwa sababu hapa ni bypass, barabara ziko nyingi. Pia eneo hili la kutokea huku kwenda huku hamna stendi ya kupakia magari, kwa hiyo inatuia ngumu tena hapa panakuwa na msongamano.
Jina langu ni Seti Luka Mbisi. Mimi kama mlinzi niliiona ajali iliyotokea hapa. Nilisikia tu kishindo kuu nikiwa kwenye lindo. Nilipotoka nikakuta hii gari imehama barabarani imerudi kwenye mtaro huku. Mimi nikatokea nikaingia pale kuangalia usalama zaidi, nikakuta Abiria wote wako salama. Nikakuta abiria wako salama wote. Nilimkuta kondakta akaniambia na mimi pia niko salama. Akaniambia na dereva wangu na yeye pia yuko salama.
Na nikuombe zaidi mpenzi mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe pamoja na kukomenti zaidi ya kwamba je, ungeshauri jambo gani katika chaneli yetu?